Asasi za kiraia zinazoshughulika na masuala ya maendeleo ya kijamii zinashauriwa kuona umuhimu wa kumsaidia mwanamke wa Kitanzania kwa kumwondolea mzigo wa kuzaa ovyo. Rai hiyo imetolewa na Bi Halima Sharif ambaye ni mkurugenzi mkaazi wa shirika la Advanced Planning alipozungumza na kipindi cha Dodoma Live kupitia Nguzo Imara. Bi Halima amesema kuwa ni lazima mwanamke aelekezwe namna bora ya kupanga uzazi ili kuhakikisha kuwa anapata uwezo wa kujikita katika fursa mbalimbali za ajira.
Asasi zisizo za kiserikali, hasa asasi za Kitanzania, kwa asasi zote zinazofanya kazi katika jamii zetu, kuna umuhimu wa kuangalia haya masuala ya maendeleo kwa upana wake. Kuna umuhimu wa kujihusisha zaidi katika kuangalia ni kitu gani kinaweza kikafanyika ili mwanamke wa Kitanzania aliye kijijini, aliye mjini aweze kunufaika na fursa zilizopo. Kitu kimojawapo ni kumwondoa mzigo wa kuzaa kila mwaka, na hii saa ingine ni maamuzi ya mwanamume na mwanamke, lakini pia kwa wataalamu wa afya wanaweza kukuambia pia inawezekana ni kukosa ile huduma ya kukinga, ndio maana mwanamke anajikuta amepata mimba bila kutarajia. Kwa hiyo nafikiri tuangalie tu maendeleo kwa kuangalia barabara, kuangalia mifereji ya maji imepita, kuangalia sijui madaraja yamejengwa, wanaohusika au kilimo kimestawi, wanaohusika ni Watanzania. Kwa hiyo afya zao ni muhimu, na afya ya uzazi inamgusa mwanamke na mwanamume kwa usawa kabisa, lakini kwa mwanamke ni zaidi, kwa sababu mwanamke ana jukumu la kibiolojia la kutunga mimba na kuzaa. Kwa hiyo nafikiri asasi zile za Kitanzania ambazo ziko katika jamii ni muhimu zikaangalia, zikahusisha haya masuala ya uzazi wa mpango na fursa, na kuona jinsi gani serikali za huko maeneo ya chini zinaweza kuwekeza zaidi ili kuwe na jamii ya wanawake ambao wanahusika sana na masuala ya maendeleo, wenye afya, wenye kutumia fursa, na hata watoto wanaoinukia, watoto wawe na lishe bora. Kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha karibu 42% ya watoto wa Kitanzania chini ya umri wa miaka 5 wana utapiamlo ama wameathirika kutokana na lishe mbovu. Hii ni lazima ibadilike, na mwanzo wa kubadilika kwake sio tu kwa kuwapa vyakula, bali kwa kukinga mimba na uzazi usiotarajiwa. Japokuwa tunasema Kiswahili kila mtoto anakuja na riziki yake, hapana.
Bi Halima amebainisha changamoto wanazokutana nazo wao kama watetezi na watoaji elimu, wahamasishaji kwa pamoja na watu kutokuwa na elimu na njia za uzazi wa mpango. Mbali na wananchi, Bi Halima anabainisha kuwa hata baadhi ya viongozi wa serikali wamekuwa wakikatisha tamaa.
Changamoto kubwa zaidi ni lile tu la mtazamo. Mtazamo ambao umeathiriwa zaidi na tamaduni zetu na kwa upande mwingine pia dini, kwamba hatuwezi kutumia hizi njia za kisasa za uzazi wa mpango, yaani vidonge, kuweka kitanzi, kuweka njiti, kutumia kondom na kadhalika. Kwa hiyo kuna hali ya kutokuafiki swala la kutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango. Lakini hapo nyuma katika vizazi vilivyopita, familia zilikuwa zinapanga uzazi. Watoto hawazaliwi kila mwaka, mtoto wanazaliwa kila baada ya miaka 2 hata miaka 3. Na dini, ukiingia pia kwenye masuala ya dini kwa tafsiri sahihi, pia inatoa msukumo kwamba akina mama wazae baada ya miaka 2, yani wanyonyeshe zaidi. Kwa hiyo changamoto zilizopo nafikiri ni ile mchanganyiko wa tamaduni zetu na perceptions ama mitazamo yetu iliyoathiriwa na dini na masuala ya kitamaduni, na hali ya sasa ya kiuchumi ambayo inamsukuma zaidi katika kuangalia matumizi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakingana hapo, na unajikuta kwamba wale ambao wanapenda kuwa na familia kubwa wanaendelea kuwa na familia kubwa, na ni wengi, kwa sababu wapo asilimia kubwa wanaozaa watoto wengi, wanaozaa watoto karibu karibu ni wale ambao wako katika sehemu za vijijini, ambako saa nyingine pia inaathiriwa kutokana na kwamba hakuna huduma nyingi zinazowafikia. Kwa hiyo changamoto kubwa ni mtazamo. Changamoto hiyo mitazamo pia inaathiri hata wale viongozi ambao tunakuwa tunawahusisha ama tunawaengage, tunazungumza nao kuhusu kuwekeza katika uzazi wa mpango, na wao ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanaona hili swala la uzazi wa mpango ni swala la mataifa ya magharibi kushinikiza Kupunguza idadi ya watu wetu. Lakini huo ni mtazamo ambao upo na tunapambana nao. Kwa hiyo kikubwa mimi naweza nikasema kwenye advocacy ama kwenye utetezi, swala kubwa ni hilo swala la mtazamo. Haya mengine kama huduma kutokufika kwa wakati ama madawa haya ya uzazi wa mpango kutokuwepo katika maeneo mengine ama kukosekana kwa watumishi au wafanyakazi wanaotoa huduma za afya wenye ujuzi wa kutosha kutokuwepo wa kutosha. Haya ni masuala ambayo ni ya kuwekeza, ni masuala ambayo serikali na wadau wengine wanaweza kuyatatua. Kwa hiyo kubwa ni hilo la mitazamo.
Hata hivyo, Bi Halima amewataka wanawake kuamini kuwa njia zote za uzazi wa mpango ni salama, hivyo wasiogope kuzitumia.
Na wataalamu watakwambia hakuna tiba yoyote ya kiafya, hata labda tiba za kienyeji ambazo hazina athari japo kidogo, na kila njia ina mtu wake, kwa maana kwamba njia itakayokufaa wewe kama ni vidonge vile vya kutumia kila siku, labda sio njia itakayonifaa mimi ambaye labda nikiweka njiti nitaendelea na maisha yangu vizuri. Kwa hiyo kuna athari zinaweza zikatokea kutokana na yule mtu mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingi wanawake wanashauriwa kukutana na wataalamu, wapimwe, washauriwe ni njia gani mwafaka kwa maumbile yake yeye. Na mara nyingi utakuta kama njia mimi kama mwanamke haikunifaa, basi nitaitangaza na kusema njia za uzazi wa mpango zina athari hizi, madawa ya uzazi wa mpango yana athari mbaya. Naweza nikatangaza hivyo na mwenzangu mwingine akasikia hivyo, ikaendelea kusambaa kama hivyo. Kwa hiyo kuna njia ya kila mmoja ambayo kila mmoja itamfaa, sio njia moja kwa watu wote, hapana. Na ndio maana sisi pia watu wa utetezi tunapenda kusukuma wadau wale wanaohusika ikiwemo serikali kuhakikisha kwamba njia zote za uzazi wa mpango zinapatikana wakati wote, maeneo yote, ili akina mama wasiishie kupewa njia zile tu ambazo zipo na wengine labda haziwanini, hazipatani na miili yao.
Kutoka Dodoma, mimi ni Chuki Suleiman, Dodoma FM.